Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Mama Dangote pamoja na Juma Lokole bado anazidi kumshambulia bwana Hamisa Mobetto.
Ni hatari.
Watamwacha lini mdada huyu?
Mimi sielewi.
Watampa nafasi lini?
Hapo ni swala la kujiuliza mimi na wewe kwamba na yeye kidogo apumue, maneno kama hayo yapungue, wasimuongee, wasifanyeje.
Watampa nafasi lini?
Hatujui ni lini kiukweli, lakini naona kama hayapoi haya mambo. Ni ya moto, haya mambo hayapoi leo, sio kesho wala kesho kutwa. Bado kabisa mabichi. Mama Dangote na Juma Lokole kwenda kwa Hamisa Mobetto.
E bwana, kitu ambacho kimefanyika ni kwamba Juma Lokole bwana kaweza kuposti hapa video ya Salome. Mziki kwanza wa kwanza unapoanzia, picha linapoanza, Juma Lokole anaposti video ya Salome.
Okay.
Na tunafahamu kwenye ile video vixen ni nani?
Ni Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. So
Ngoma ya Mondi.
akaposti ile video ya Salome, ngoma ya Mondi ile. Nitukimbizane nini Salome wangu, wewe michezo wa jongo, nikimenene
Huu mchezo wa jogo. Mbona watazama chini Salome wangu?
nikimwona jongo, inama kidogo, shikama
Nimesimama kama ngongo. Toto Jojo.
jogo. Unaona sasa akaposti hiyo video. Baada ya kuposti hiyo video akaja akasema kwamba tupate tangazo kidogo jamani kutoka kwa wadhamini wetu, kisha tutaendelea na matukio ya jana.
Ya jana.
Anasema tupate tangazo kidogo kutoka kwa wadhamini wetu, alafu kisha tutaendelea na matukio ya jana.
Ya jana.
Baada ya kuandika hivyo, Mama Dangote akaja akacheka sana, alafu na kusema kwamba Juma Lokole, una hashuo wewe tena kubwa, una hashuo wewe
Ashua wataalamu wa Kiswahili ni nini jamani?
tena kubwa, yaani una mambo, una kihelehele,
Ashua. Una chuki, una fitna.
yani hashu, yani ni kama vile una yani una kitu fulani hivi cha una mambo
Nini sasa? Yaani nikosoa mimi nakwambia, mimi bwana nimesema una fitna wewe tena kubwa. Sasa wewe una mambo tena kubwa inakujaje?
Unajua hashuo kwa sisi Waswahili wa Pemba tunasema ni mambo.
Sasa Mswahili wa Pemba anaongea hivyo. Ayo, lakini mimi nachoona hapo hivi ni Juma Lokole kama vile wanamnafikia kwa sababu kwanza ukija kuangalia Diamond inasemekanaga kwamba hana picha yoyote na Diamond, nani Hamisa na Diamond wamepiga picha zile za kawaida tu kama vile kina Tanasha, kina Zari, mara kina Wema, yani huwa Hamisa hana picha wanavyodai watu, lakini kwa sababu tunaweza tukaongea zikatumwa watu wanazo, wanavyodai watu tukaibika, wanavyodai hazipo.
Wanamnafikia yoyote Ya tukaibika na kweli, na hadi sasa hivi hazipo
Ukitembea utafute picha utakutana na picha ambazo zipo kama ni video au ile za kwa Salome, unaona ndo utazipata zile hizo picha za labda kama alipiga kwenye tukio la Salome, lakini picha za kupiga kama wako wote hazipo.
za kwenye Salome.
Sasa huenda Juma Lokole kuposti hiyo video ni kwamba anampumzikia, amemposti Hamisa, alafu kwamba tupate tangazo kidogo kutoka kwa wadhamini wakuu.
Amemposti kwanza Hamisa,
Jamani.
Alafu Mama Dangote akasema
Anasema kwamba una ashua, mimi sielewi ashua wewe tena kubwa.
una hashua wewe tena kubwa. Unaona sasa, huyu hapa mwingine anasema kwamba sana atulii kama mwali wa Kizaramo, kwamba Juma Lokole ana hashuo kubwa sana, yani hatulii kama mwali wa Kizaramo.
Yani wa Kizaramo hatulii
Unaweza kwamba Juma, nikikukuta kwenye kiti na kusukuma walai. Anaona sasa kwamba kiuno cha Tanasha umekiona, lakini Juma Lokole
popote. Watu unajua Tanasha wanawaambia kwamba si Tanasha mzito, si Tanasha nini, jamani.
ndo anasema hivyo.
Kama Tanasha pale alikuwa anakata kidogo, amna, alikuwa
Sasa kwani wanataka katikeje?
si ile nyonga nyonga kibasi keli nyonga nyonga kibasi keli, ile nyonga kabisa yenyewe.
Kwa nyonga nyonga kwa nyonge nyonge.
Yani nyonga nyonga, yani nyonga nyongeke, lakini mtoto alikuwa anakata na muziki tu. Unajua watu washindwa kuelewa ngoma, ule muziki wanaona gang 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 gang, yani waga ni huyu kakata kama mpigo yondo, si yondo inde inde moni akosakula Inde hawezi kukata hivyo. Yaani ni tofauti kabisa. Ukimpigia inde pale unakuta mtoto anakata mauno ya hatari, feni kasome. Ikasome. Lakini hapo watu wanamkosoa kosoa, ndio maana wanamwambia Juma Lokole umeona kiuno cha Tanasha lakini Wanamwambia Juma Lokole, wanamkumbushia umeona kiuno. Kwa hiyo yeye akione kiuno cha shemeji yake ili waje, si ndio utovu wa nidhamu tunaongelea. Shuleni kuna unapigwa viboko, utovu wa nidhamu, unamgusa mwalimu. Utovu wa nidhamu huo. Juma Lokole
Kwa hiyo kumbe na Juma Lokole hawezi kukiongelea eti kilikuwa ni kigumu.
Yaani endapo akizingua one day, wakizinguana tena, amua ataongea, atasema, ataanza kusema yale yale kwamba si nilishawaambia ana kiuno kigumu kitandani, si nini nini, si nini nini, imeenda karudi.
Atakuja akipost.
Kwa hapo wanachomekea maneno kwamba Juma Lokole amekiona kiuno, ili ajichanganye tena kuongea. Asivyo kwambia yeye mambo yameshaisha, burudani kabisa, hataki kelele.
Kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Juma Lokole una kiherehere kama ukwaju. Kwa sababu kwamba wewe ni kiboko, stress sina kwa ajili yako. Kwa sababu kwamba Juma Lokole wewe, kwa sababu kwamba Juma Lokole una laana ya kobe.
Miaka 10,000 ya hivi hiyo.
Kobe.
Miaka mingi sana inaishi.
Kobe kumbe anaishi miaka mingi. Au unanidanganya?
Miaka ya shetani. Inaishi miaka ya shetani kuzidi miaka 1000.
Kobe.
Tuendelee. Hata kobe hiyo ni somo lingine. Tupo Juma Lokole na Tanasha, Hamisa Mobetto, Mama Dangote.
Kwa hiyo kobe ngapi?
Usikomalie kwenye kobe.
Yaani mimi nataka uniambie kobe ngapi?
Kwa nini lazima wakati ni kiumbe?
Lakini anaishi miaka mingi.
Ni kama miaka kama ya kunguru.
Huyu mwingine anasema kwamba mama mleteni Hamisa bwana naye bwana. Huyu mwingine anasema kwamba ana shuo la kwapa kunuka pasipo kidonda.
Ni hatari.
Kumbe hashuo ni kiherehere.
Simekwambia. Nimekwambia mimi. Kilele of Tina. Nikasema hapana, ni mambo makubwa.
Huyu mwingine anasema kwamba na huo mdomo wako sasa, hebu kaone kwamba hebu kaone dunia hii bwana, na maisha ni safari sana. Juma mbona weye sikuoni kwa Tanasha? Kwa sababu kwamba haha, Juma wewe, kwa sababu kwamba kubwa mno, kwa sababu kwamba bado aiena, kwa sababu kwamba yani nimekuvulia kofia Juma Lokole, kwa sababu kwamba ukiingia kwenye shindano rasmi la kugombea taji la umbea, basi mimi nitakuwa mpigaji kampeni wako, sio kwa degree hii ulionayo. Nimekuvulia kofia ise. Kwa sababu kwamba Mama Dangote, tatizo mkamwana wako wa sasa hana nyota. Hayo mwacheni, kwamba hayo mwacheni Zari na manyota yake, au mambo ya mashuashua hayo.
The Boss Lady.
Au huyu mwingine akaja akasema kwamba yani Juma Lokole, yani Juma peji yako kama kituo cha habari. Anasema kwamba kupata matangazo tunasahau habari husika. Come up with your reality show Wasafi TV panoge zaidi, make it happen. Sasa kwamba wazo zuri sana. Huyu ni nani?
Martin Kadinda.
Martin Kadinda. Huyu mwingine anasema kwamba Zari anatajwa kwa wimbo, kwamba Zari anatajwa kwa wimbo, mchezaji naye matusi matusi. Kwa sababu kwamba hapa ilikuwa Zari na Hamisa wanashare mtu mmoja. Kwa sababu kwamba tatizo lilianzia hapa kwenye hii Salome.
Kwenye Salome.
Kwa sababu kwamba hii video ilishaliza watoto wengi sana. Kwamba hii video ilishagaliza watoto, ilizalisha watoto wengi sana.
Watoto wengi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.